Onya wazee wote wa nchi na vizazi vyao. Nilimjia Yoeli mwana wa Pethueli. Nilimjia Yoeli mwana wa Pethueli. Onya wazee wote wa nchi na vizazi vyao. Onya wazee wote wa nchi na vizazi vyao. Hata sasa sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu, kwa kufunga na kuomba. Nirudieni kwa mioyo yenu, rarueni mioyo yenu yote. Nirudieni kwa mioyo yenu, lakini hata sasa sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu, kwa kufunga na kuomba. Nirudieni kwa mioyo yenu, rarueni mioyo yenu yote. Nirudieni kwa mioyo yenu. Sodoma na Gomora walionywa hawakusikia. Na Gomora walionywa hawakusikia. Uliwaka na wote wakateketea. Uliwaka na wote wakateketea. Na Gomora walionywa hawakusikia. Sodoma na Gomora walionywa hawakusikia. Uliwaka na wote wakateketea. Uliwaka na wote wakateketea. Sasa sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu, kwa kufunga na kuomba. Nirudieni kwa mioyo yenu, rarueni mioyo yenu yote. Nirudieni kwa mioyo yenu, lakini hata sasa sema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu, kwa kufunga na kuomba. Nirudieni kwa mioyo yenu, rarueni mioyo yenu yote. Nirudieni kwa mioyo Alituma uwezo wake, simba wakafunga midomo yao. Yeye ndiye Mungu mwenye uwezo, ni Mungu aishiye. Mungu alituma uwezo wake, simba wakafunga midomo yao. Yeye ndiye Mungu mwenye uwezo, ni Mungu aishiye. Mungu wa Danieli ainuliwe, Mungu wa Danieli atukuzwe, Mungu wa Danieli asifiwe, ni Mungu aishiye. Mungu wa Danieli ainuliwe, Mungu wa Danieli atukuzwe, Mungu wa Danieli asifiwe, ni Mungu aishiye. Enyi ndugu, leo muombe Mungu, naye ataweza kuwaokoa. Yeye ndiye Mungu mwenye uwezo, ni Mungu aishiye. Enyi ndugu, leo muombe Mungu, naye ataweza kuwaokoa. Yeye ndiye Mungu mwenye uwezo, ni Mungu aishiye. Mungu wa Danieli ainuliwe, Mungu wa Danieli atukuzwe, Mungu wa Danieli asifiwe, ni Mungu aishiye. Mungu wa Danieli ainuliwe, Mungu wa Danieli atukuzwe, Mungu wa Danieli asifiwe, ni Mungu aishiye. Mungu wa Danieli ainuliwe, Mungu wa Danieli atukuzwe, Mungu wa Danieli asifiwe, ni Mungu aishiye.
Praying, praying in the house of the Lord. And there is praying, praying in the house of the Lord. And there is worshiping, worshiping in the house of the Lord. And there is worshiping, worshiping in the house of the Lord. And there is dancing, dancing in the house of the Lord. And there is dancing, dancing in the house of the Lord. And there is dancing, dancing in the house of the Lord. And there is jumping, jumping in the house. Mwikulu wa Nyasaye baoni bwabale bayo. Mwikulu wa Katonda balokole bale bayo. Mwikulu wa Papa baoni bwabale bayo. Mwikulu wa Katonda balokole bale bayo. Balichenda chenda mwikulu, balichenda chenda.
Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji ya uzima, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji ya uzima. Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, kisimani, hao wanaume ulio nao hawamalizi kiu kunywa maji. Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, Kesho wajibu watakumaliza. Kunywa maji, leo na kiu. Ndani yako kila siku tasa, sigara mdomoni, leo ni ya tosi. Kesho wajibu watakumaliza. Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji ya uzima. Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji ya uzima. Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji ya uzima. Watu wa leo wanapotenda dhambi, wanajipa moyo, wanajifariji. Wanavyodai sio vibaya, matokeo yao ndiyo mabaya. Watu wa leo wanapotenda dhambi, wanajipa moyo, wanajifariji. Wanavyodai sio vibaya, matokeo yao ndiyo mabaya. Jioni, kesho, Jumapili niko ninajipa moyo. Jioni, kesho, Jumapili niko ninajipa moyo. Wamama nao wanapotenda fitina, wanajipa moyo, wanajifariji. Wanavyodai sio vibaya, matokeo yao ndiyo mabaya. Wamama nao wanapotenda fitina, wanajipa moyo, wanajifariji. Wanavyodai sio vibaya, matokeo yao ndiyo mabaya. Jioni, kesho, Jumapili niko ninajipa moyo. Jioni, kesho, Jumapili niko ninajipa moyo. Wazee nao wanapokwenda kulewa, chupa mbili tatu, bora silewe. Wanavyodai sio vibaya, matokeo yao ndiyo mabaya. Wazee nao wanapokwenda kulewa, chupa mbili tatu, bora silewe. Wanavyodai sio vibaya, matokeo yao ndiyo mabaya. Jioni, kesho, Jumapili niko ninajipa moyo. Jioni, kesho, Jumapili niko ninajipa moyo. Kesho, Jumapili niko ninajipa moyo.
Did you see them dancing in the house of the Lord?
Yes, I saw them dancing in the house of the Lord.
Did you see them dancing in the house of the Lord?
Yes, I saw them dancing in the house of the Lord.
Did you see them dancing in the house of the Lord?
Yes, I saw them dancing in the house of the Lord.
Did you see them dancing in the house of the Lord?
Yes, I saw them dancing in the house of the Lord.
Did you see them singing in the house of the Lord?
Yes, I saw them singing in the house of the Lord.
Dancing, dancing in the house of the Lord.
Dancing, of the Lord.
Dancing, in the house
dancing of the Lord.
Dancing, in the house
dancing of the Lord.
Dancing, In the house of the Lord.
Yes, I saw them dancing in the house of the Lord.
Do you see them dancing in the house of the Lord?
Yes, I saw them dancing in the house of the Lord.
Dancing,
Dancing of the Lord.
dancing,
Dancing of the Lord.
dancing,
Dancing of the Lord.
dancing.
Dancing.
Mimi ninauliza,
Fanyeje nishinde ulimwengu?
Mimi ninauliza,
Fanyeje nishinde ulimwengu?
Majaribu haya,
Majaribu mengi yamenisonga.
Mungu Baba,
Mungu Baba nisaidie. Adui wengi wanaiwinda, roho yangu waiangamize. Ndipo nimekimbilia kwako, Mungu Baba, Mungu Baba nisaidie. Nafsi yangu i kati ya simba, meno yao ni kama mshale, na ndimi zao ni kama upanga. Mungu Baba, Mungu Baba nisaidie.
Mimi ninauliza,
Fanyeje nishinde ulimwengu?
Mimi ninauliza,
Fanyeje nishinde ulimwengu?
Majaribu haya,
Majaribu mengi yamenisonga.
Naye Yesu ndani ya moyo wangu, naye Bwana ndani ya moyo wangu.
Ehe.
Na wewe ndugu,
Kwa pepo iko hapa, anza mwendo.
Na wewe dada, kwako unaye nani? Naye Yesu ndani ya moyo wangu, naye Bwana
Kama ni pepo lifungue lianze kwenda mara moja.
Na wewe ndugu,
Pepo halikai hapa leo.
Na wewe dada, kwako unaye nani?
Nasema ni kwa pepo ni kwenda. Chote kilioja kinyume na kuondoka. Switch amapani leo.
Nikajaribu vyote vya dunia hii, nilipata ni ubatili tele, oh, lakini kwake Yesu uzima tele. Nilijaribu waganga sikuweza, nikajaribu vyote vya dunia hii, nilipata ni ubatili tele, oh, lakini kwake Yesu uzima tele.
Pia. Yeah.
Ndani ya moyo wangu, naye Bwana ndani ya moyo wangu, na wewe kwako unaye nani? Na wewe dada, naye Yesu ndani ya moyo wangu, naye Bwana ndani ya moyo wangu, na wewe ndugu, kwako unaye nani?
Yeah.
Na wewe dada, kwako unaye nani?
Unaenda. Kama ni pepo ni kuondoka tu. Kwa maana ni kazi mbaya. Takikani pepo ikae hapa.
Asante Yesu, asante Jehova, asante Baba, asante Yesu, ai Jehova, ai Yesu, asante Baba, asante Yesu, ai asante Baba, asante Jehova, ai.
Piga mkuki ninaenda. Yaani pepo kaa kwa mchanga. Yeah.
Nikajaribu waganga sikuweza, nikajaribu vyote vya dunia hii, nilipata ni oh, lakini kwake Yesu sikuweza. Nilijaribu waganga sikuweza, nikajaribu vyote vya dunia hii, nilipata ni ubatili tele, oh, lakini kwake Yesu uzima tele. Naye Yesu ndani ya moyo wangu, naye Bwana
Yeah!
Wote
Waligeuka, piga hiyo pepo.
waliposikia
Usiwache. Twanga bila msamaha. Wote waligeuka. Pepo ni kutwanga.
Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu, ninaye Bwana ndani ya moyo wangu, na wewe ndugu, kwako unaye nani? Na wewe dada, kwako unaye nani? Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu, ninaye Bwana ndani ya moyo wangu, na wewe ndugu,
Yeah! Piga hiyo pepo. Hata vifungo vya jehanamu. Piga kidogo.
Kwako unaye nani?
Shupa. Yeah! Hata iwe mitego. Piga mitego ikienda. Ng'oa. Wachilia moto. Piga. Yeah. Bembeleza kitu chochote. Waliokuteka mateka leo wanakuacha. Walikuweka mateka leo wanakuacha kabisa.
Wangu wote walinigeuka waliposikia ya kwamba nimeokoka, na marafiki zangu walinigeuka. Oh, nisiogope, maana ninaye Yesu. Wazazi wangu wote walinigeuka waliposikia ya kwamba nimeokoka, na marafiki zangu walinigeuka. Oh, nisiogope, maana ninaye Yesu.
Yeah!
Ninaye Bwana ndani ya moyo wangu, na wewe ndugu, kwako unaye nani? Na wewe dada, kwako unaye nani? Ninaye Yesu, na wewe dada, kwako unaye nani? Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu, ninaye Bwana ndani ya moyo wangu, na wewe ndugu,
Yeah! Piga kila kitu. Twanga. Chukua fimbo. Piga kila pepo linapotesa. Yeah! Yeah! Leo tunataka kujifunza mambo makubwa. Nataka nikwambie shetani ni mkora. Anafanya unapokuwa na imani, atapigana nao, ataweza kutoka kwa msingi. Amen.
Amen.
Ibilisi ana ukora, lakini nataka nikwambie jipe moyo, utashinda. Amen.
Amen.
Majaribu yako sione ni kitu kikubwa, lakini nataka nikwambie neno la Mungu, wacha dhambi, Yesu atakuwa na kuhubiria kuhusu kuacha dhambi ili Roho wa Mungu awe juu yako, huduma uendelee mbele. Amen. Yesu akikupata kama umewacha, atakuachilia mara moja.
Nasoma ufunuo wa neno la Bwana kwa Israeli kwa mkono wa Malaki. Nimewapenda ninyi, asema Bwana, lakini ninyi mwasema umetupendaje?
Yaani Biblia inasema Malaki ni ufunuo. Alisema unampenda, anawapenda watu, anapenda Waisraeli, lakini nanyi mnauliza mnampendaje? Nataka nikwambie leo, nataka kuambia Mungu anakupenda, anaweza kubadilisha mambo yako.
Je, Esau siye ndugu yake Yakobo? Asema Bwana, ila nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia na kuifanya milima yake kuwa ukiwa, na urithi wake nimewapa mbweha wa nyikani.
Yaani Isaya na Esau na Yakobo walikuwa wanazaliwa tumbo moja.
Esau na Yakobo.
Amen.
Amen.
Nataka nikwambie kwa ajili ya urithi, tuna mtu anaweza kuwa kanisani, pepo mchafu usherati na mtoto kwa mkutano. Amen. Nataka nikwambie huyo ni ibilisi. Haleluya.
Haleluya.
Angalia uonje neno nzuri, ujue usherati ni ibilisi. Anaweza fanya mtu wa msingi wa Kristo akawacha huduma wake. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Biblia inasema mambo makubwa kuhusu Malaki.
Ijapokuwa Edomu asema tumepondwa pondwa, lakini tutarudi na kupachenga mahali palipokuwa hali ya ukiwa. Bwana majeshi asema hivi, wao watajenga, bali mimi nitaangusha.
Watajenga na mimi nitaangusha. Esau aliposhindwa, Biblia inasema alimpea makao ikawa ya mbweha, akawa mtu wa kupelekwa, kwa maana alikuwa mtumishi wa Mungu. Amen.
Amen.
Unapogeuka na kumwacha Mungu, utapewa makao ya mbweha, hata.
Nimewakadhibikia milele, na macho yenu ni yataona, nasema nanyi mtasema, Bwana ndiye mkuu kupita mpaka wa Israeli.
Macho itaona, utajenga vitu na ataangusha. Utajenga dhambi ni Bwana ataangusha dhambi yako hiyo. Watu watasema kweli huyu ni Mungu. Amen. Tuna kitu tunapofanyika mbele yako, wewe ni Mungu anatenda. Haleluya.
Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama ninyi ni baba yenu, kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Heshima iko wapi? Heshima iko wapi kwa mkutano? Heshima iko wapi kwa huduma? Kama nyinyi ni baba yenu, kama Kristo ni baba yenu, anauliza heshima yenu iko wapi? Heshima ya Mungu lazima ukubaliane na mafundisho, ukubaliane na kutii na neema, ndio kazi ya Mungu itaendelea. Haleluya.
Haleluya.
Kama una hiyo, nataka nikwambie wewe uko na makao ya Esau ile ya mbweha. Ndio maandiko yalisema.
Amen.
Baada ya kunyang'anywa urithi alipewa makao nini?
Kwa kichwa maana humheshimu baba yake na mtumishi wake bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, na heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu ki wapi?
Yes.
Enyi makuhani mnaolidharau jina la Bwana, jina langu.
Yaani wakuhani waliodharau jina la Bwana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukitaka kujua mimi nilikosana na dhambi, kosa tu na siku nitakwambia tu. Amen. Mimi huwa naambia watu ukweli.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekuwa samea kwa mkutano lakini niliwaambia ukweli. Amen.
Amen.
Nikawaambia nyinyi mmekuwa mmeingia makao ya mbweha kama ya Esau hiyo. Amen.
Amen.
Mwambie Yesu kubadilisha. Yesu anakaa ndani yako na anabadilisha kila kitu. Najua baraka zako zitakuja kwa ajili ya neema, lakini unaporudi nyuma utapewa makao ya nani? Ile Esau.
Nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani?
Mnatoa chakula yenye unajisi katika madhabahu yangu. Ndio unapoona Yesu anapokaa mbele yako. Nataka nikwambie mkutano huu leo, nataka nikwambie hauna mtu wa zamani wala mtu wa leo. Ukipatikana na pepo ni mereka tu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaangalia YouTube ya Mungu. Wale watu wa zamani kabisa ndio walianguka. Amen.
Amen.
Wale wakubwa manabii. Moto wakati ilisuka hao ndio walikuwa kwanza kuongoza kwa radi yenye ilienda kama Paulo. Unajua mtu akiwa hapa anafikirianga ati raha iko. Haleluya.
Hallelujah.
Utapigwa na utaenda. Amen.
Amen.
YouTube ya Mungu ilinionyesha, mimi sikuwa naona watu wa zamani, lakini vile waliweka kwa YouTube ilinionyesha watu wa zamani walienda mbio. Walienda kulilia kwa Paulo. Ah, Paulo. Nafikia Paulo ndiye amechoma hapo. Ukikaa hapa uelewa ya kuwa kazi ya Mungu lazima itimie. Na lazima ukubali. Usije ukapewa makao ya mbweha na ulikuwa mtakatifu. Amen.
Amen.
Umemtumikia Mungu katika muda mrefu na hakuna kitu utapata, utapata hasara. Ni mako. Ndio nasema executive kesho wengi wana kazi. Tuliwaita majina lakini mna kazi. Ombe ruhusa mkuje mtengeneze bodi ya misheni hii. Amen. Muende mrudi kesho. Najua mimi kesho napumzika, lakini muombe ruhusa kwa masaa mawili. Amen.
Amen.
Tutengeneze bodi ya executive yenye iko powerful, yenye itaki mchungaji akitutingiza kwa ndani hapa tunafuta tunaweka sio mchungaji. Kazi ya Mungu ifanye. Amen.
Amen.
Nataka tujue mkutano za pasuka inaenda. Haleluya.
Hallelujah.
Maneno ya kuangalia nyuma, tutaki kupata wa bibi ya Ludi. Anaitwa nani? Lutu. Hatutaki.
Sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
Yeah.
Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
Kitu cha kudharauliwa. Tunapoona Kristo ni mwema. Amen. Angalau jana ilikuwa na rali hapa mzuri sana. Amen.
Amen.
Nikanipendeza kabisa. Haleluya. Sasa ulimalizia sikumalizia vizuri kabisa kama nimechukia ati tuna watu wanapokeanga kanisa hii nini? Hongo kwa ajili wafunike dhambi. Wachungaji walimalizia mbaya sana. Najua ametaka kujibu lakini nishindwe. Amen. Hivyo tupokee hongo kwa ajili tufanye nini? Tufunike dhambi. Hatuwezi.
Tunaona tu ana makosa na tunamwambia. Amen. Hongo nani atanipea? Utanipea gari? Gari peke yake, lakini ukilipa tu hongo ya shilingi 200, hii inakula tu kawaida. Biblia inasema utakula utajiri wa mataifa. Amen. Hata mtu asiyeokoka ananipa na mimi nakula. Haleluya.
Haleluya.
Sio Mkristo peke yake. Haleluya. Nataka nikwambie, ukikaa ndani ya Kristo uelewe Mungu ni nani na uelewe Kristo mwenye unaomba ni nani. Nataka watu wafunguliwe mpaka jamii yao, mpaka na watoto wao. Amen. Vita unapopiga watoto wao, Yesu aenda toe watoto wao wakae na amani maisha yao. Amen. Hiyo ndio vita niko nayo sasa hivi.
Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa na radhi nawe au atakubali nafsi yako? Sema
Kutolea Mungu sadaka viwete, vingine vipofu. Amen.
Amen.
Mtu anaweza kumtolea Mungu sadaka vipofu na viwete, ambapo nyumba ya Mungu yote inuka juu. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unajua ni nani unapea? Unajua unapeana nani? Chochote ukitoa kanisani isiyo kiwete wala nini?
Na sasa nawasihi, ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema.
Ombeni fadhili. Mungu akufadhili, akupe nini?
Neema. Ikiwa
Mtu kama anajua mahali alitoka, ataokoka vizuri. Niliwaambia hapa, walituambia tuna sindano itakuja ya corona, lakini itaadhibu wengine. Lakini sisi Bwana alituambia tutaweka mkono wetu na hii jeraha itafanya nini? Itapona. Akatupea na maandiko. Si kweli? Jeraha letu atafanya nini? Halitaelewana na mtu. Itafanya mtu hata amke chini akufe, lakini kwa ajili ni ya Kristo, Roho ataweka mkono na pona. Amen. Haleluya. Watu wetu wanaopigwa sindano, kuna mwenye amekufa kweli? Si bado. Hakuna atakufa. Haleluya. Bwana ataweka mkono vile aliweka dada nani? Salome mpaka alifura na ulimi hawezi kula. Lakini mali anaingia imeruhusu lazima kuweko. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie hapa mauti hatuwezi kuwa nayo. Hiyo ya corona hatuwezi kuwa nayo. Tulienda karantini siku moja. Tuna mtu wetu alienda karantini siku moja. Sasa hakuna mtu atakufa kati yetu. Haleluya. Hiyo yote tutaweka mkono na Yesu atafungua hiyo. Haleluya. Mwache kukaa na kuogopa, kwa maana Roho wa Mungu akiwa juu yenu, Yesu ataponya kila kitu, atakutana na mahitaji yenu.
Ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema. Ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu, je, atakubali nafsi yenu?
Atakubali nafsi yenu. Ombeni Bwana fadhili. Ombeni Bwana waachilie maisha yenu. Ombeni. Haleluya. Amen.
Amen.
Nataka niwaambie watu wa Mungu mwelewe, tuna majaribu makubwa katika huduma. Tuna majaribu, tuna matusi makubwa, lakini usipovumilia huwezi simamisha neno la Mungu. Lazima ukubali kuvumilia. Utanenwa mengi, lakini angalia mbele. Amen. Tuna watu wengine wanataka kuturudisha Misri. Yaani vitabu vilikuwa vya zamani, sisi tuko huko. Kwa maana tangu Jumatatu hatujapumzika. Tena kesho tunaanza tupumzike. Ndio naona mkutano wa Wanaroberi. Hawako wamenialika. Nilikuwa nimealikwa Kaunda. Sasa sijui vile mtapiga simu Kaunda, kwa maana nilikuwa na mkutano Kaunda sasa. Na mkunialika. Ndio mnatangaza leo ndio wale walileta. So unaona sasa nikikataa kuja itakuwa tu makosa yenu. Amen.
Amen.
Itabidi mjadiliane na wapi? Wa Kaunda. Haleluya.
Haleluya.
Ndio Paulo anasema ati mtumishi pia umealikwa na Robert. Amen. Na wale walialika. Tufanyaje? Tukue wawili ama tufanyaje? Niende wapi sasa? Eh? Na wale wa Kaunda wakikuja waulize, nikitawaambia waende Kaunda. Sasa sitakuwa na mfurutano. Lakini nimewapigia simu nimewambia nitaenda na Robert sababu huyu siku moja atanitoa kwa jela. Nyinyi mtaitisha tupige simu nipate kama bado mko kwa shamba. Nimepigia pasta sasa hivi. Ndio pasta akakubali, akaamua huyo mtu akamwambia simamisha ya Ijumaa atakuwa chukua Jumamosi peke yake. Amen.
Amen.
Nataka tufanye kazi kwa moyo mweupe. Tufanye kazi ya Mungu bila mafurutano. Siasa na vile vitu vilikwisha na wakati wake. Tukiwa kwa meeting hapa tuende kwa mkutano wa kuokoa na kubariki watu. Wa kupanga mipango ikiendelea wapi?
Tafuta mtu uende huko, lakini hapa ni Kristo. Haleluya. Hapa tumikia Kristo katika roho na nini? Wenye siasa wako tafuta 2022, kimbia kimbia na utatoka huko na alama macho kama hakuna.
Laiti angekuwapo kwenu mtu mmoja kuifungia milango, msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu.
Yes.
Sina furaha kwenu, asema Bwana wa majeshi.
Sina furaha juu yenu, mtu asije akawasha moto. Ndio unapoona tunawasha kuwasha moto katika watu wengine, wanafanya imani ya wengine inafanya nini? Sitaki kuiona hiyo, nataka mtu atubu na aone Kristo. Tubu ufunguliwe, tubu nyumba yako iwekwe huru, tubu nyumba yako iwachiliwe mara moja. Hata kama mchawi wako mbele yako akimbia aende. Kama umekutegea kifo mauti itoke kwako iende kwa jirani. Jirani yule asiyeamini sio wewe tena. Amen. Waliofungua watoto wako wabebe mizigo kutoka hapo, irudie wale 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 wale. Haleluya. Si wewe tena.
Asema Bwana wa majeshi, wala sitakubali dhabihu yoyote mkononi mwenu.
Yes, tafikiri hata sadaka ya Mungu kwa Mungu bora Mungu ulalo. Amen.
Amen.
Naona maandiko ile bora. Mungu hawezi kubali. Ndio unapoona kazi ya Mungu nataka muishangilie mkijua tumefika kiwango tuko mbali. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Mwenye anaonako YouTube anajua huduma iko. Amen.
Amen.
Kwa maana hiyo na mtu kucheza. Kwaya ninaweka tiki kidogo, nyinyi mnajaribu. Ingawa mnajiita wazee lakini kwa yenu mnacheza. Na Mulungu imefanya tu namna hii. Ika hapa. Nimewapea nikasema ale. Hiyo ndio itaenda kuimbwa na Mulungu. Na itakuwa mambo ya kutisha. Amen. Hiyo itakuwa na mkutano mkubwa kama ile ilikuwa na Mulungu ya juzi. Unajua na Mulungu nashangaa. Sibale siku hizi watu hakuna. Na Mulungu ilitoka hao karibu tatu mara tatu. Unaona hapa kuna watu kweli? Watu wametoroka changizo. Ati wanachanga kila siku. Tusipochanga hatuwezi. Mwelewe ya kwa kuanzia kwa msingi chini tulichanga mpaka tukafika juu. Hakuna siku mtu alitupea msaada wala zawadi. Sisi wenyewe tu ndio tunajenga. Sitaki sadaka ya mtu atatupee alafu atachukua watu tano kwa kanisa kila siku shika watu. Hiyo hapana. Hiyo tu mapenzi ya Mungu.
Kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake kunakotolewa.
Jina lake ni kubwa kwa kila mataifa. Ndio unapoona Yesu, unapomzungumzia huyu, nataka nikwambie dada yangu, penda neno la Mungu, penda huduma, fanyia Mungu, toka kwa hasira yako uliyo nayo. Siasa ya Kristo iwe ndani yako, kucheza na kuimba, utapokea baraka zako. Amen. Haleluya. Ukiona watu wakiniambia vitu vyenye wako nao, hata mimi sina. Wale nimeombea. Niliwaambia mchungaji, leo mimi nilikuwa chama ni wa maskini. Sasa huwezi kuniita maskini. Chama ni maskini nilikuwa mimi. Amen. Nilikuwa naitwa saki moja. Lakini Mungu alibadilisha saki moja akaleta masaki. Amen.
Amen.
Sasa ukimtumikia Mungu katika roho na kweli, chochote ukitoa zaka inapendeza Mungu, Mungu atakurejeshea. Tuna siku atakurejeshea. Tuna siku atakurejeshea, kila mtu ashangae. Wataona ghorofa yako, wataona gari lako, kwa maana umetii na kumtumikia Mungu.
Maana jina langu ni kuu katika mataifa, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mnalitia unajisi, kwa kuwa mwasema meza ya Bwana imetiwa unajisi.
Ninyi ndio mnatia na mnasema meza ya Bwana. Amen.
Amen.
Kanisa lisimame lielewe. Pepo mchafu wa usharati katika mkutano mimi sipendi. Pepo mchafu, dhambi ya kiburi mimi sipendi. Napenda mtu aokoka aende wapi? Mafundisho yangu ni mtu kwenda mbinguni, sio kunifurahisha peke yake. Nataka upende Kristo na moyo wako wote na Roho wa Mungu awe juu yako. Amen. Lakini kama kitu kinakudanganya tu, oh mtumishi nifanye sharati hapa. Ndio nilifika hapa. Ndio niliona nilitoka tangu 91 nikifungua kanisa Sibara. 91 miaka ngapi sasa hivi? Eh? Eh? Mpaka leo. Umesikia tu mtu amesonga kwangu. Ati bibi ya mtu, ati nini? So mfuate Mungu wangu. Mimi kizuri cha mtu si cha. Na Toshekanga na kile niliyo nayo. Amen. Haleluya. Ndio unapoona Yesu aliniweka kuendelea hivyo. Nataka nikwambie leo hii, geuza maisha yako ukaweke kwa Kristo, Kristo atakupa haja ya moyo wako. Amen. Hutubu, mwambie Yesu. Kutubu ni kweli. Roho wa Mungu atakuwa juu yako na baraka zitakuja. Amen.
Tena mwasema, tazama jambo hili linatuchokesha namna gani? Nanyi mwalidharau, asema Bwana wa majeshi, nanyi mmemleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu.
Kwa udhalimu, yani neno linachokesha kila saa tunachukua hata udhalimu, unaweza iba hata pesa mtu unaleta kanisani. Yaani vitu tunapata kwa udhalimu. Nataka nikwambie vita tulio nayo ni ya mbinguni, na vita tulio nayo ni kila mtu afunguliwe. Ile aliyekuwa katika gereza ya mashetani atatoka ndani na akuje mahali tuko, hata kama amefungiwa wapi. Haleluya. Amen. Ndio unapoona mimi silaumu watoto wetu, huwa nalaumu shetani. Watoto wetu wameenda kando na sisi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Ukiwafundisha hawaelewi, wamekuwa visingiti, lakini tunawaombea Mungu mwenyewe awafungue njia zao zifanye nini?
Nanyi mmemleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka. Je, niikubali hii mkononi mwenu, asema Bwana.
Nikubali hii. Nataka nikwambie, Aradesa mighty level sata my on a glory scatter level power descends a glory. Najua baraka zetu sisa kuja. Amen.
Amen.
Baraka itakosa kanisani.
Kuja.
Baraka zimefanya nini?
Zimekuja.
Unajua mtu akipokea baraka kwa kanisa mpaka alale, unaona huyo? Angalia ule wa mwisho. Hiyo ni baraka. Mwaka ujao ni kazi yangu ni kubariki watoto tu. Muendelee kulala tu. Mungu asaleta. Baraka sasa ingia. Sina shida na baraka hizo. Kazi yangu laleni tu, mimi ni kuhubiri. Na mtoto katuma akugonge kwa akisema mama endelea, lakini tuendelee na neno la Mungu lituinue juu.
Lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya.
Yaani mwenye kudanganya afanye nini? Mtu yoyote anapodanganya kanisani, huyo mtu Biblia inasema alaaniwe, mwenye hataki kusikia neno la Mungu. Amen. Tuna watu tunao hata wanaweza enda jehanamu. Yaani kwa singo ngumu huwezi kumfundisha akavunjika. Tayari ashafika safari yake. Mtu kama amefika safari yake utamfundisha afunjike? Akwambia vile unasema hata Biblia tunayo tuiona tunaijua, hata wewe ulitufundisha nini? Na nakucheka. Hapana. Imani iwe juu yako. Hata wimbo hii najua tulipeleka YouTube. Imeshinda watu kuchange waipeleke kwa maana hakuna mtu alikuwa amepeleka huko. Sasa watu atawachange waweke kwa yao imekuwa ngumu. Na mtu ananiambia, "Hello." Mtu mwenye anamchana na fimbo wewe anaitwa nani? Mkora wa fimbo yule. Yoko. Jeremia. Namba yangu umepata, mimi si Jeremia. We mimi ni mtumishi lakini si Jeremia. We Jeremia, usahau utakuwa wapi? Sasa unapigia mimi Kioko. Ula kufanya fimbo mara ya kwanza, mara ya pili, watu wanaanguka. Oh, tena fanya, ninaanguka. Sijaona miracle hii lakini Mungu Yesu hakuwa naye. Na siwezi kusema ati si mzuri lakini inanishangazanga. Kulingana na imani niliyo nayo sijawahi fanya kwa huu watu wakaanguka mkutano mzima, sijawahi. Na ukotaka tu wenye magonjwa ndio wanatoka ndani na kazi ya Mungu inafanya nini? Amen. Alafu anafimba anafanya anatwanga. Akana ana nini? Transform. Niliona siku hiyo nilishangaa, nilicheka nikasema Mungu. Unajua hapa tunahubiri injili ya watu wanatuangalia. Lakini huko Nairobi ama Mombasa mtu akiomba huko na pasa zinaleta. Hii ajaribu ikulu. Sasa ninaenda kuombea hapa Mungu. Unasikia tu papa. Hapa pasa watu wanaamka tu wanaleta. Hapa mnaweza? Mtasema salini. Tunatini nyinyi kweli. Pasa zinakuja tu hata kabla hujaongea kitu. Unataka tena naomba hapa akisema nataka ule mtu mmoja anapa na barikiwa kwa ajili ya utukufu ile imesuka hii. Watu wameanza mbio wanaleta pesa. Hapa hivi. Sijui Mimi nani nitafute matawi niwekeke ndani ya maji nafanya ha! Nataka nikwambie Yesu unapomuomba huyu Yesu wa Nazareti, neno la Mungu, Injili ndiyo neno la Mungu. Mtu asipohubiri Injili au kwa mila kwa peke yake, hiyo vitu vyote ni shetani.
Alaaniwa mtu mwenye kudanganya ambaye katika kundi lake ana mume akamweka nadhiri ili mtolee Bwana kitu kilicho na kilema. Kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu.
Ana mume lakini
Kwa maana ana mume akamweka nadhiri ili amtolee Bwana kitu kilicho kilema.
kiwete kilema. Ona msaje lakini unyaone eh? Hana kitu. Oh. Oh! Aiwaije. Lakini uzuri mmesoma. Somenge na mmefafanua mjue kile mtaleta. Amen. Msilete vitu kweli. Yesu anataka kuchange kila kitu. Nataka niwaambie, nataka mfunguliwe mpaka kila mtu aone na macho, sio kushuhudia kando.
Kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa.
Inafanya nini?
Linatisha.
Jina la Bwana anafanya nini? Eh? So kama naona kama maono. Amen. Kuna maono naona lakini ni kama ndoto. Amen. Eh? Mtoto wa Sara. Wewe si Sara Mabeti, tuna Sara Mabeti, wewe ni Sara nani? Sara Uma. Tuna Sara tuliita hapa Mabeti jana. Ati Sara Mabeti alishangaa. Alienda kuchangizwa na akakuja na mabeti. Aliuza mabeti. Sisi tukinunua. Wakati tununulia watu kitiani alafu tukamuita tumekubatiza changizo Sara wa nani? Tena ukimuita anacheka tu. Anajua kweli yeye ni mabeti. Tuna mtu hapa unapomwambia neno hawezi funjika, hawezi kubali. Sasa unajua ako wapi? Hawezi kufunjika na hawezi kubali na hawezi na ameokoka. Hiyo hajaokoka. Ameokoka kweli. Mimi nimeokoka vizuri sana. Hata ukiniambia kitu fulani ni makosa, sitaendelea nayo. Amen.
Amen.
Mimi najua tuna maneno mengine mama Misha anakuja kaniambia nisitangaze. Ninaongea ninamsikia nikitangaza. Sasa nikataza. Heshimu mkutano, wacha kutangaza vitu vya mtu hapa. Mama ndiye yake. Umeona hapo nikitangaza? Sasa nimeokoka. Kwa nini sikudharau nikasema ati mimi nimeokoka zamani. Sisi ndio tulianzisha hii kanisa. Kuanzisha ndio wokovu. Kuanzisha si wokovu. Mtu ataingia kesho na kesho kutwa na anaokoka kuliko wewe. Tena anapokea baraka anafanya nini? Waanzisi wote tulio Biblia inasema walio wa kwanza watarudi nyuma. Watarudi nyuma kabisa na wa mwisho wafanye nini?
Sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi.
Unajua watu wa kanisa hili kuelewa ni ngumu. Wakisema tuseme haleluya. Oh, unaona mtu aliyesimama haleluya. Kulingana na hivi kama utukufu inashuka haleluya. Yaani mshangilie mpaka mwenye kuimba aone vizuri. Na unaona haleluya. Hata wengine oh sa. Haleluya. Kwa kweli. Masikio yenu tutaweka nini ndani ndio mfunguliwe. Amen.
Amen.
Nataka nikwambie Yesu anapokaa ndani ya maisha yako, jaribu lako ni utukufu juu yako. Amen. Ukiona jaribu linakuja mbele yako, unajua utaokoka vizuri na kazi ya Mungu itafanya nini? Amen. Niliwakataza sitaki kusikia, lakini mtu alinikataza. Na Mulungu, alikuwa na Mulungu mwenye aliniambia ati ingawa ulisema ati usiseme sina mbele na sina nyuma. Akasema lazima mimi niseme. Mimi sina mbele na nyuma bwana. Nilikuwa na Mulungu. Alikataza. Ati nitakukosea lakini mimi sina mbele. Lakini nikasema ni hivyo tu, kila mtu apokee vile alipata. Amen. Na mjamaa mwingine akatoa na ushuhuda. Ati na wewe useekingi. Watu wanazeeka, naona endelea hivi. Lakini nikampa ushuhuda yangu, hakujibu hata kunisalimia akienda. Nilimwambia mimi nilipewa miaka 158 kuishi kwa dunia. Wewe utakuwepo? Akasema, nani alikupea? Mungu alinipa miaka 150. Wewe utakuwepo.
Hiyo ni mbali. Alikimbia na kuenda tu. Alikuwa alipaka wajane, lakini akaona alikuwa anataka mimi niamke niseme mimi ndio mzee, yani anipe. Ikapatikana hiyo kanisa ina mzee wa miaka 80 90. Ndio akapewa shilingi 500. Alikuwa anasema niseme mimi ni mzee. Kwa maana aliniuliza mtumishi wewe uzee kingi. Mimi naita wazee na wewe umenyamaza. Yesu anapokaa ndani ya maisha yako, nataka nikwambie, pendeni kazi ya Mungu, pendeni huduma, pendeni, watawakomboa hata kwa moto. Mtu akitaka kukua hata kuua.
Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kutia moyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeni laana, nami nitazilaani baraka zenu.
Yaani Islamu hata baraka zenu. Sasa tupeleka laana. Jana tulikuwa tumekaa hapa tukaona mtu analetwa na rasmi. Anakaa huko nyuma. Tukamtoa nje. Sisi mkutano iendelee. Yeye akasema hawezi enda. Akakaa tu nje, akarudi ndani akakaa. Kidogo tumekaa, wameleta mtu mwingine alipokea Freemason kupitia kwa simu. Bila kusema tu leo wakasema leo na kitu kama mwingine anapandanga juu narudi napanda hakuli, baba yake ametoa hapo na sewa umeingia. Roho ikaniambia hapa malizia hawa watu wana shida kubwa. Ule alipotoka hapo kuja kuniambia, akaniambia nilikuwa naenda kujinyonga nikakutana rasmi kama nalia na mtu wa bodaboda na akanibeba, wacha nikuje nikusaidie, akupeleka bado unaenda kusaidiwa, na akakuja mpaka hapo. Tukakemea kujinyonga na akafanya nini? Akaenda. Tukakemea Freemason, akacheka akanipa 200. Hiyo ningekataa kuomba singepata kitu. Freemason nimemtoka na nipa mia ngapi? Ningemwambia Freemason ni ngumu sana ungenipa milioni 1. Amen. Nikatoka hapa na kitoweo. Wacha vitu vya kucheza. Kubali kushughulikia mambo manyonge na yote unapokomboa ina mapenzi ya Mungu. Amen. Oh, mtu hana mbele hana mguu, maneno yako.
Nami nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamuyatii haya yote moyoni.
Uliatia moyoni.
Hawatii hayo moyoni.
Ndio unapoona Bwana anapolaani vitu hawatu watii moyoni. Nataka nikwambie, tuna watu tulikuwa nao katika mkutano huu. Hii ni watu wangapi hawa? Wale watu tuliokoka nao zamani. Tuna mtu wa zamani hapa. Wa zamani kabisa ndio tumeanza kupangisha hii nyumba ya room moja. Tuna mtu 91 tuko kweli? Hakuna. Wote walioenda. Wote walianza kusema ati unajua ati mwingine alipiga magoti kama mimi nasikia tu, alikuwa karani wangu. Mimi nilikuwa pastor. Baba, umepea mtu mwenye hakusoma kwa mpea mamlaka. Mimi baba, kwa akaunti yangu niko na 90,000, nitakununulia kiwanja. Wachana na hii mtu mpuzi huyu. Mimi mwenyewe nikisikia. Rasta moja mwenye alipiga hapa hapo hapo rasta huyo. Kabeba mkono akanipa kitambulisho. Bado iko hapa sijachange. Vitambulisho zangu ni rasta zimeanguka hata kwa masikio. Amen. Baada ya kufunga kwa siku 40, siku ile ninafanya kazi. Nikakuja nikatembea nikiingia hapa suruali nilikuwa kama mtu wa ukimwi, watu wanasema hapa watakufa. Na Mungu ananiamsha tu asubuhi na kazi. Ilifika sasa niko kwa kisima kingine. Sauti ikaniambia, nataka ufungue, unajua ukuli, nataka ufungue na maji hiyo, weka mikono, usiombe kitu cha kuchotea, weka mikono na unaenda nikaweka mkono. Waacha moto itoke kwa uso, kwa nywele. Mwenye wako huko anaona tu, ule mtu anaungua, kimbia kwenda hapo. Kukuja wanapata ni mimi. Tunasema tunaona moto unaungua. Nikasema siungui na kunywa maji hata. Kuanzia hapo nikaitwa kwa kamri kasisi. Nikaanza kuitwa nini? Mpaka mimi mtoka kwa kamri mpaka sasa hivi. Wananifuatanga nyumbani wananiita kasisi. Amen.
Amen.
Yesu anapanguza na kuniponya. Haleluya. Nywele ilitoka tu moja. Siku ya kunyoa alituma Muislamu ndiye aliniambia. Nikampiga. Nikamwambia Muislamu mimi siwezi nyoa. Ati Mungu ameniambia ufanane na watu wengine. Muislamu pia ni nabii. Hata ameniambia usiku. Na akaniambia kuanzia leo tukienda kwa kasi nitakulisha kila siku. Niliingia hapa pe chapati na rojo.
Achape na chai, mpe mbili. Tukienda saa 7, huyo mpe na kuku. Nikajua kweli Mungu alimwambia. Kidogo mwingine ameingia. Nyoa nywele bwana. Nilikuja kunyoa nywele sipale. Mwenye kuninyoa alisimama kando. Akasema, oh, nataka Mungu anioe. Wewe nyoa bwana. Unataka Mungu anioe? Nikamwambia, nyoa. Jamaa kaenda tu. Akaniambia basi omba kwanza alafu ndio nikunyoe. Nikasema, namshukuru Mungu ili huyu mtu anyoe nywele yangu. Akasema amina. Akaanza haraka haraka. Inaanguka chini, watu wanachukua. Wengine wanaingia naye msituni. Kuingia kwa kanisa, wacha nikwambie, nywele ilifanya kanisa likatawanyika, hakuna mtu alibaki kwa kanisa. Samson amefanya nini? Hiyo ushuhuda nyinyi hampata. Wakasema Delila amenyoa nini? Nywele. Nikaitisha rali ya kufundisha watu kuhusu Mungu, yeye ananiambia nipa pesa za kusoma. Watu wakasoma, wakapiga mandazi, wakafanya nini? Wale walipiga. Kuna mama mwingine na mlungu huko akaniambia nisiposikia akifanya pai hata kuwa na roho. Sasa siku hiyo kitu kinisaidia baada ya kumaliza mkutano. Nikaambia kila mtu ainue mkono juu. Watu wamekaa, vyakula vimekuja. Nikasema, Baba ulioninyoa nywele, ukawa mtakatifu, ukataka niwahudumie hawa, waachilia moto. Kila mtu aligonga mwenzake. Nikamwambia piga. Watu wakasema Bwana ni kipawa. Bwana ni nini? Sasa mtu kujiroga kwangu tu anakulanga na kunywanga, wacha nikule. Kwa mfano hao sina. Wakehandi. Ule mwanamke alikuwa alisema utakula matunda nini? Utakula matunda ya wokovu. Na wakikwambia siku hizi amefika hapo, na utawaambia ba? Ndio unapoona Yesu anapokaa ndani ya maisha yako. Kitambulisho changu nikipea mtu, nilipeleka kwa banka. Sura kama yeye, lakini asai. Lakini angalia hapa ni yeye. Ndio wanipe pesa. Mpaka waniangalie. Mpaka sasa kitambulisho changu sijachange. Sasa iko kama pembe. Na Yesu alikuwa amekaa ndani yangu. Wakati wa rasta watu walikuwa wameniogopa kuliko sasa. Hiyo ni kweli. Kwa maana nikikwambia umenijibu. Umenijibu tabia yako hiyo. Leo utakula tumbo ifika hapa, utakuja kesho ni kurudi. Unakona unaweza tumbo nyamaza, alisema kitu yenye hajui tumbo dudu. Ndio watu wakaniogopa mkutano. Siku hizi watu wananiona ni kawaida. Nikisema leta fimbo twanga watu, ewe. Siku hizi natonga mapepo. Nikisema ufanye kwako kutonga, unaweza kutonga wewe mpaka kuamka asubuhi kama mtembea na mimi.
Agano langu naye lilikuwa agano la uhai na amani.
Agano la uhai na ndio unapoona maandiko yanasema agano ya Mungu ni uhai na amani.
Amani. Nami nikampa ili aogope, naye akaniogopa, akalicha jina langu.
Yes.
Sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyofu, na kuwageuza wengi hata wakaacha uovu.
Walifanya wakanikasirisha harambee, nikaambia mchungaji, abasiere wamefuta yote, weka wasichana barabara mara moja. Mchungaji akaniangalia, nikamwambia futa hao. Hao hawezi songeza mkutano step. Bado wako kwa maneno ya sama. Wainjilisti wameenda kutembea, lakini nawaambia nyinyi mwingie nyumbani mlame na bana, eseni ile siku. Na wale kiongozi hapo huwezi, mimi nitakufuta kazi sasa hivi. Lakini nikaambia mmoja kufuta, akikataa namwambia beba mzigo hii.
Kwa maana yampasa midomo ya kuhani kuhifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
Yes. Mjumbe wa Bwana watafuta sheria ndani yake. Ndio unapoona msipotafuta sheria ndani ya mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie mtakaa na maisha mbaya. Maisha yenu haitakuwa maisha matakatifu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikashangaa mimi Jikoni. Nani atafundisha mtu mwingine? Tena wawezi kuja hata siku ya ibada, wako tu wa jikoni. Nikamwambia afute. Nilimpea jana, leo amefuta viongozi wote. Siwezi kubaliana na hiyo. Awachize viongozi mara moja. Obola mbo sina mbele sina nyuma, ni maneno yako. Kile nataka katika huduma huu, kila mtu apende kazi ya Mungu na mtu afanye kazi akijua sisi hatulali. Umeangalia YouTube ya Harambee vile Paulo alimwa mangumi. Tena mtu anajua Paulo ndiye mlima sana. Paulo aliyepanga ngumi mpaka mtu alicheka. Watoto wangu jana walicheka. Ai, Paulo yule anaepa ngumi zile bwana. Ai. Bwana kunauza namna hiyo, ule ngumi. Martin alitusaidia sana kutoka hapa. Umeona kama hata huku mruhusu, lakini alitusaidia sana. Kama angekuwa hapo Paulo angeona siku mrefu. Mungu aliwaachilia kanisa. Aliwaachilia uwepo. Kazi ya Mungu ikawa kubwa sana. Amen.
Amen.
Tuna rafiki yangu kutoka Bondo. Alikuwa anaitwa Eli. Aliniambia naoneanga tu kwa TV, lakini nilikuja kuona na mama. Wamesimama hapo amengojea Eli, aliona mtu amemfikia. Ha! Hii Paulo amepanji hiyo. Ai! Kaniambia sasa nimeona kwa ground, nitakuwa nikiweka YouTube yako kwa TV yangu siku zote. Amen. Mwingine akatoa maoni ati tuweke kwa redio. Ati wengine wana simu kubwa. Ukiona vile watu wameanza maoni mbaya. Radio, mnataka radio?
Lawi, asema Bwana wa majeshi.
Mmekwaza wengi. Hata mmeharibu sheria. Ndio unapoona Yesu anapokaa ndani ya maisha yako. Nawaambia kanisa, mpende Kristo. Yesu awe ndani yenu. Mwelewe dhambi inaotea watu. Ninataka nikwambie kifungo chako kitafunguliwa. Amen. Wamekufunga tu usifunguliwe, utafanya nini? Hii simu hata nilikuwa nataka kila Jumatatu nifunge simu zangu zisifanye kazi. Sasa nimeniletea hata ninaweza fanya Mungu anipe tu kazi sasa kila siku. Yaani simu watu wanapiga kutoka Mombasa, watu wanapiga kutoka Makueni, watu wanapiga kutoka huko Nyeri kwa Uhuru na kazi. Sasa utabidi ati nisaidie tu sai sai sai. Sasa unamuombea. Utawacha kweli? Amen.
Kwa sababu hiyo mimi nami nimemfanya ninyi kuwa kitu cha kudharauliwa na unyonge mbele ya watu wote, kama vile
Yaani kitu cha kudharauliwa. Mungu ametufanya sisi tudharauliwe. Ndio huduma afanye nini?
inuka.
Amen.
Amen.
Sasa naona mtu akidharauliwa kwa kanisa anasema ati hiyo kanisa nitakuja kuiwacha, wamemdharau sana. Mungu alifanya tuwe kitu cha
Dharauliwa. Kama vile ninyi msivyozishika njia zangu, bali mmewapendelea watu katika sheria.
Yes.
Je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Yes.
Basi mbona kila mmoja wetu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana,
Ya hiana.
tukilinajisi agano la baba zetu?
Tukiharibu agano ya baba yetu, yani mambo ya hiana.
Yuda ametenda mambo kwa la hiana, na chukizo limetendeka katika Israeli na katika Yerusalemu, maana Yuda ameunajisi utakatifu wa Bwana aupendao, naye amemuoa binti ya mungu mgeni.
Akaoa Mungu wa Mungu binti ya
Binti mungu mgeni.
Unaona ya hina muziki ya ona binti mgeni ya basi. Ya hala huko ya kula huko. Maandiko ni kama ni kweli. Akatoka akaenda kwa Mungu mgeni, akanajisi agano la Bwana. Endelea.
Bwana atamtenga mtu atendaye hayo, yeye aliye na macho na yeye achibuye, atamtenga na hema ya Yakobo. Pia atamtenga yeye amtoleaye Bwana wa majeshi dhabihu.
Yes.
Tena mnatenda haya yote, mnaifukizia madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu, wala kuitakabali mikononi mwenu na kuiridhia.
Yes. Kuiridhia. Ndio unapoona Yesu wa Nazareti huyu, yeye ni mtu tofauti, yeye ni mtu wa ajabu, yeye ni mtu anaweza kutoa mali uliofungwa akakupea pa nafasi yako. Amen.
Amen.
Mauti yako itafunikwa, utakuwa mzima siku zote za maisha yako. Huyu anapodhania hutabarikiwa, baraka Mungu aliyokutengea utaipata. Amen.
Amen.
Lakini kudharau si mbaya. Mtu akikudharau hakuna Chochote. Usisikie mbaya.
Lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtendea mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako.
Yes. Umesikia hilo kweli? Mko wa ujana yako.
Mke wake, mambo ya hiana.
Umemtendea nini? Si umemkosea sana? Aba yeye. Ngani mbona kumbaje? Niliambianga watu mimi ningetaka kuoka hii kanisa wakati wa rembo. Sasa warembo hakuna. Wakati warembo walikuwa hapa. Walikuwa naimba ati Bwana Yesu ndiye kimbilio langu, shetani akiniona anatetemeka. Wakati ndio wasichana walikuwa hapa. Sasa hakuna wasichana. Nilikuwa wakiimba hapa anatetemeka, mpaka alikuwa mwalimu wa secondary. Msichana alikuwa amepita vizuri. Nikaangalia yeye. Mungu amekwambia, alisema kweli. Mungu ameniambia. Nikaangalia ukuta. Yule kwile. Piga wakati nilikuwa napiga na Biblia. Twanga pepo nikamtoka, akaoleka kwa supervisor. Anauliza Stefano bado yuko? Wanasema Stefano. Amesema kwa watoto sawa. Msichana mwingine Maragoli akasema, "Bushuri baba baba reba sere baba baba. Huko mbele bibi yako atakuja kufa. Na wacha tu nianze mapema, wacha mimi nikae tu hapa, Mungu ameniambia." Singefika saa hii. Tena nikaangalia ukuta. Nikamwambia Mungu, huyu msichana anasema bibi yangu ataenda kufa. Kweli ameona bibi ataenda kufa. Yuko uongo. Nikaangalia ukuta, nikaomba, nikaomba, nikaomba. Nikapinduka. Nilikuwa mtu wa ajabu, rasta. Naona maneno nalia, naanguka chini. Hapo Libya na maji kuja kuogeza yeye. Aliara hapo muda mrefu. Mimi naendelea na huduma, yeye anaara tu. Libya anakuambia Libya Jamhuri. Akaanza kutafuta yeye. Ati umeanguza nabii. Aliara hapo kabisa msichana, na mimi naendelea. Huduma inaendelea. Kama ingekuwa huduma ya unaji cha usharati, ingekuwa nimeanguka sana. Hata nyinyi mngeniona. Wakati usiku hapo mzee kama mimi. Mtu mweupe tena sura nzuri. Amen. Lakini Roho alikuwa ananiambia kila kitu. Usitende kitu chochote kabla hujaniuliza. Amen. Sasa nikuuliza ukuta ananiambia inua mkono wako. Nikifanya namna ameanguka. Natoa hiyo pepo kwanza. Amen.
Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana.
Ya hiana.
Maana mimi
Ya ujana wake asitendee mambo. Muulanga wakapo wala Biblia. Maandiko ndio inasema, sio mimi. Ujana wako huyo mtu. Tunakuwa na maneno mawili. Mnaanzia kwa jambi. Mnaanza kutoka jambi mnaenda kwa kamati sala mbili. Bafu bado zinaendelea. Ndio mkuje inchi tatu, hasa siku moja mtanunua ya Isra inchi sita. Ndio mchote blanketi mkipaa. Mulitoka na Yesu anapokaa ndani ya maisha yako. Heri mtu asiyeokoka, lakini mwenye ameokoka lazima. Ningekuwa nimeokoka mapema mimi hakuna dhambi ingenipata. Amen. Kwa maana Roho ilikuwa inaniongoza. Haleluya. Nimeona mambo mengi vile mnaniona dada zangu hawa. Unasikia tu mtumishi, siku moja nikatangaza kwa mkutano. Bwana asifiwe. Roho ikiniambia ikifanya pai, wakati nilikuwa nafanana Biblia bora power. Mbole ndiko la para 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 mbole. Roho abolambo wewe alikuwa bibi ya mtu. And wewe Roho anasema utakuwa kwangu. Hata sasa hivi naweza amka kwa kweli nianze kwenda na wewe leo. Hiyo yote ilikuwa nguvu za shetani. Shetani alijaribu kwa njia yote, lakini nilimwambia imeandikwa haiwezekani. Amen.
Ndio naona sasa bado nahubiri Injili. Ingekuwa imeisha. Na ni vigumu. Kitu sipendi kwa maisha yangu. Ndimi ngapi? Sipendi. Ndimi mbili sipendi. Napenda mtu awe na ulimi mmoja. Amen. Ukiwa ndani ya Kristo uwe na ulimi mmoja. Ndio hiyo, ndio, sio sio. Haleluya. Lakini maneno ya ndimi mbili hizi.
Maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana.
Anafanya nini?
Anachukia kuachana.
Ama yangu ndio inasema peke yake. Maanisha hapa inasema Mungu anachukia nini? Ni Biblia yangu ama yako? Sote zinasema hivi. Mungu anachukia watu kuachana. Hiyo ni kweli. Amen. Hajatuambia awe na nini, hajatuambia awe na mbuzi, awe na nguruwe, lakini anatuambia anachukia nini?
Mungu wa Israeli naye Bwana, mimi nimchukiaye kuachana tena, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikisaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana majeshi.
Anamchukia wewe afunikisaye nguo yake kwa nini? Kwa udhalimu. Ndio unapoona Yesu anapokaa ndani ya maisha yako. Nataka nikwambie. Lakini Mungu mwenyewe pia namuomba tu msamaha, lakini Mungu mwenyewe analeta maneno magumu. Bibi na bwana. Mungu alete hii maneno mbaya sana. Na mwingine shetani alimuingia, anaolewa hapa mbili, anatoka anaenda. Na mwingine ameniambia juzi na mdogo, nimeoa wasichana 26, sina mmoja. 26. Ndamrema nani ulama 26. Bado kijana tu. Unapigana. Atengeza mtu analala siku mbili, wanapiga wiki moja, ameenda. Mimi naoaga tu wiki moja moja. Nimefikisha 26. Sasa nataka uniombee nipende wa 27 huyu nikae na yeye. Mungu anapenda watu wale wanaposema ukweli, alafu anaondoa na milango inafanya nini? Amen.
Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda mambo kwa hiana.
Yes.
Mmemchokesha Bwana kwa maneno yenu, lakini ninyi mwasema tumemchokesha kwa maneno gani? Kwa kuwa mwasema kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye hufurahia watu hao, au Mungu mwenye kuhukumu yuko wapi?
Mwenye kwa hukumu ako wapi? Nataka nikwambie Yesu wa Nazareti anapokaa mbele yako, vita vinajipanga kupigana nao, lakini Mungu atakumaliza. Amen. Kitu cha nataka niwaambie leo, Mungu anachukia watu kufanya nini? Ama ni maandiko yangu? Umeokoka kweli? Nataka kujua mtu mwenye ameokoka hapa. Bwana asifiwe. Amen. Mwingine aliniambia mtumishi wa Mungu, esikupo sarundula. Yale mosibisa bloko, wayekalao. Aenda mlipote elulekala utaona, lakini ndapo nendaba. Shetani alikuwa hapo. Ningemwambia huwezi kaa hapo. Sikio hakuna. Mwingine alichinja tu mdomo mpaka ikafika hapo. Alafu amesoma. Maneno ya kupigana tulikwisha na wakati. Wakati huu ni mtu kusema na mnasemezana na kazi ya Mungu inafanyika. Mna masikio? Mna masikio? Ukikosa kupikia bwana yako ugali ni makosa. Amen. Umekataa tu usimpikie ugali ni makosa ama si makosa? Eh? Umechoka ama hujachoka? Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi kidogo.